Leo hii ni zaidi ya sikukuu. Unajua kuna kila watu na sikukuu yao. Kuna sikukuu ya wakulima nane nane, kuna sikukuu ya wafanyabiashara Sabasaba, kuna sikukuu ya wafanyakazi Mei Mosi, kuna sikukuu ya wanawake, sikukuu ya wanaume, kuna sikukuu za Waislamu na za Wakristo. Yaani kila mtu na sikukuu yake, na leo hii ni sikukuu yetu sisi wana michezo, sikukuu ya watani wa jadi Simba na Yanga, siku kubwa kabisa ambayo inakutanisha miamba ya soka hapa nchini Tanzania, Simba na Yanga. Simba akiwa mwenyeji wa mchezo huu ambao unapigwa saa 11 katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Na leo hii tuko live kuanzia asubuhi saa 1 mpaka muda wa mchezo na baada ya muda wa mchezo. Yote hii ni kuionyesha kwamba mechi hii ni mechi kubwa, lakini kubwa kabisa ni kukupa burudani wewe ambayo unastahili ukiwa nyumbani, na kwa wale ambao wanakwenda uwanja wa Taifa basi ni kwenda kufurahia mtanange huo. Na kwa muda huu Jamal Abbas Dodi yupo katika mitaa ya Yombo, Dar es Salaam kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki wa timu zote hizo, kuelezea hisia zao, kuelezea mitazamo yao kuelekea mchezo huo. Jamal Abbas Dodi, hebu tueleze Yombo huko anasemaje kuelekea mchezo huu?
Bana, haya ni matayarisho ya kuelekea uwanjani. Hawa ni mashabiki wa Simba wanaaga mtaani hapa kidogo, manake sebene kwanza linapigwa mtaani, yaani wanauaga mtaa vizuri, lakini hapa mtaani kwao sio mashabiki wa Yanga hamna, wapo ila wamekuwa wanyonge kidogo. Kwa hiyo hapa wanaaga mtaa, wanaanza kuelekea uwanjani, na hii ndio sebene linapigwa mtaani. Lakini kuna mtu hapa kavaa dira, lakini mwanamume huyu mtu alovaa dira ndio nilikuwa nataka niongee naye kidogo maswali kama mawili matatu. Bana, kidogo subiri. Bana, haya ni matayarisho ya kuelekea uwanjani. Hawa ni mashabiki wa Simba wanaenda uwanjani. Kuna mtu hapa akavaa tofauti kidogo, nataka nimuoje kidogo anipe bwana. Bana, kwa nini mbona umevaa hili ni dira lakini?
Naipenda Simba baba. Naipenda Simba kweli kweli.
Na hilo wigi unamaanisha nini?
Namaanisha Simba leo lazima ipate ushindi.
Na ulisema Yanga wameweka kambi wapi?
Morogoro. Je, Mwadui wataika wapi baba?
Kwa nini unasema Yanga kiweka kambi Morogoro, Mwadui wapi? Kwa nini?
Uwezo wa Mwadui na wa Yanga ni tofauti. Ila kutokana sasa hivi hali yao iliyokuwepo, wacha tuwaekee kambi huko baba.
Mechi ya leo unasemaje uwanjani? Tamba kidogo.
Leo bwana tunamgonga tatu da Yanga Afrika. Iwe isiwe baba. 3-0.
Nini kinakupa jeuri mpaka sababu mnafunga tatu?
Na watu wa mpira baba, Kagere, Okwi, Kichuya, Jonas Mkude, fundi mpira chama, nitamkosa vipi Yanga mwanangu?
Vitambo hivyo, vitambo hivyo. Tulia, tulia, tulia. Subiri kwanza basi. Bana, hii kofia yako hivi vipi?
Hai kofia fresh mbona?
Mbona kama vile ime nani nani hivi?
Hai ndio ilivyo kutoka na hii ya Kienga, ni si unajua? Kitambo.
Wewe ndo mwimbishaji wa kundi. Naomba uimbe kapera moja kwanza, kapera moja kwanza.
Pela au sio? Ndolela, ndolela mama, ndolela Simba ikishinda miuno mpaka asubuhi. Twende ndolela, ndolela jama, ndolela Simba ikishinda miuno mpaka asubuhi.
We Filipo we Zaka.
Yanga oye! Yanga! Yanga ndio timu bwana, hauna lolote. Yanga oye! Oyo! Oyo! Yanga oye!
Bana, lakini vile vile hapa kuna mtu unaona amekaa hapa, amekaa akiwa amekuwa mnyonge kidogo. Bana, vipi? Mbona umetulia kimya sana?
Sijatulia kimya, nasikiliza ndugu zangu, nishanyanyua mkia zaidi ya mara tatu hapa.
Kwa hiyo unasemaje leo kuhusu uwanjani?
Uwanjani leo mapema tu. Makambo lazima tunyanyue mikono dakika ya 10.
Makambo.
Peti Makambo.
Akifunga goli Makambo anashangilia vipi?
Nashangilia vizuri sana. Makambo akikosa goli ya Mistambo atawaleta kati.
Twende kwenye sebene, twende kwenye sebene. Twende, huyo ni mtu wa Yanga ambaye amekaa pembeni anaangalia mziki. Wewe angalia mziki tu, mimi sitaki matatizo mengi. Vipi mechi ya leo unazungumzia?
Yaani mechi ya leo tunaua mtu leo.
Mbona umevaa nguo ya blue? Hiyo si dalili ya Yanga?
Hii nimevaa tu, sina alama nyekundu hapa.
Kwa hiyo leo ushindi kama kawaida.
Eh?
Ushindi kama kawaida.
Ushindi lazima, leo tunampiga mtu leo.
Sawa anti. Endelea kucheza sebene kidogo. Nataka sebene kwa sababu mcheze sebene leo.
Weyo Yanga sio timu, ingelikuwa timu ni nzima singehama. Oh, yo Yanga sio timu, ingelikuwa timu ni nzima singehama. Twende. Ah, oh Yanga, oh Yanga, oh Yanga.
Hii yote kuelekea uwanjani, hii yote ni kuelekea uwanjani. Usikae nyumbani. Ondoka neno la taifa wewe ukapate starehe. Au kama unataka kukaa nyumbani, lipia kingamuzi chako. Watu wanaendelea kula starehe. Sikiliza sebene. Sikiliza sebene bwana Filipo. Atupele.
Tulia, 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 tulia. Doze, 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 doze. Sasa nataka kidogo yani mtu ambaye ana maneno makali kidogo kidogo aongee sasa kuhusu kuambia Yanga. Maki nyinyi mmeelekea uwanjani sasa hivi. Usanifahamu bwana? Na nataka mtu kidogo aongee kuwapa salamu Yanga mnavyoelekea uwanja wa Taifa. Nani yuko wapi anaanza akasema cheche? Njoo bwana mzee wa domo kali.
Salamu sasa tunaambia bwana Yanga Afrika kwamba wanapambana na timu tajiri. Unaizungumzia kama Manchester, Barcelona, Madrid, ndo kama Simba sasa hivi baba. Ila tunawaambia huyo refari mwana mama acheze sheboru. Aone watu wanavyopiga pasi, waone burudani safi kabisa. Ila kawaida leo lazima Yanga ale tatu baba. Iwe isiwe.
Hapa kuna hii Kagere. Nani anasema Kagere?
Yoyote wanamjua.
Wote wanamjua.
Salama.
Kuna yule nani anaitwa Okwi. Okwi mzee chama la wana, mzee wa 5-0. La ngapi hilo? La 5.
Na kuna msemo wanasema kaka, tunausikia sana.
Ndo ngazi inakuja.
Wanasema Kagere babu. Ila bibi yuko Jangwani pale, Hamisi Tambwe. Tunapiga ngoma, tunachukua mke wetu.
Kagere babu, bibi yuko wapi? Kagere babu, bibi yuko wapi?
Kagere si babu, bibi Tambwe yuko Yanga. Tunamaliza mechi, tupeni mke wetu tuondoke naye.
Mimi nataka niseme vipi? Yanga sio timu. Yanga ni kikundi cha wauni. Hawana tofauti na kikundi cha wauni. Ushasikia? Leo Kagere 3, Yanga bila.
So Makambo si yuko kule?
Hakuna makambo wala makande. Umesikia? Hamna makambo wala makande.
Yaani Makambo alikuwa mfanyakazi wa Kongo, ila wao walijui.
Kagere 3, Yanga bila.
Alikuwa mfanyakazi wa ndani Kongo. Makambo. Unajua baba,
Alikuwa mfanyakazi wa wapi?
wa ndani huko Kongo, beki tatu wa ndani mkata majani ndo kazi ya Makambo.
Wewe unajua hivyo yani.
Nalijua hilo, kama angekuwepo mchezaji Mo tajiri, unavyomjua Mo tajiri angeshindwa kumkoza Makambo. Tumemchukua nani bwana tumshindwe Makambo? Makambo mfanyakazi wa ndani kaka.
Wale hawalipi mshahara.
Kwa hiyo leo hawezi
Kwa Pasco hawa idara ya ulinzi cha ng'ombe mzima wanamjua.
Subiri hebu kwanza nitajie kikosi, kikosi chako.
Cha leo. Nambari 1 anakamata mwenyewe mchezaji wa timu ya taifa Manula, 2 anakuja Kapombe, 3 Isha Barara, 4 anasimama mkongwe Nyoni mwenyewe, 5 Pasco Wawa idara ya ulinzi, 6 Batani kiungo mkabaji Jonas Mkude, 7 namtupa mwenyewe Morogoro Kichuya, nambari 8 pale anasimama leo Kotei, 9 anakuja mwenyewe nadhani unamuelewa Kagere, 10 anasimama mwenyewe Chama. Umenielewa baba?
Lifungue jicho, lifungue.
Nakufungua. Nambari 10 anasimama mwenyewe fundi mpira Chama, Zambia 1, kapteni msaidizi, 11 usiompenda kaja Emmanuel Okwi.
Lakini kule kuna Fei Toto, kuna Ibrahim Wajibu Kadabla, huyu fundi wa mpira.
Fundi mpira anajulikana lakini sio kwa Chama baba. Kapteni fundi timu ya taifa Zambia, umfananishe na Ajibu? Kaka, ongea ukweli wako.
Yaani Ajibu na Chama kwamba Chama zaidi kuliko Ajibu.
Mfano nakuuliza mwenyewe hapo mwani.
Na kujibu.
Kwamba Ibrahim Ajibu unamsimamisha na Chama ndio unapeleka pale Manchester, Mourinho anamchukua nani pale?
Anamchukua.
Sababu akipiga lula pap, Lukaku anaua tu baba. Wa ndani. Ndio matatizo ya Manchester, hakuna mtu kama Chama. Na hilo wanalijua, Yanga wanalijua ujue.
Yaani Manchester matatizo yao
Matatizo ya Manchester hawana yule kiungo mwenye kama Chama.
kama Chama.
Pi maneno mengi tu, mara kaeka bleach, mara kanyoa nini. Lakini Chama tunamuelewa, yeye utamkuta tu kaeka vitu humo tu. We bwana we. Leo si upo taifa.
Ili dira ni lako mwenyewe, la waifu au la
Bwana rafiki yangu nimeletewa na klabu ya Simba.
wameletea klabu ya Simba?
Wameniletea ile hela nivae leo pamoja na wigi lake.
Vipi shemeji yangu, baada ya kuona umevaa hivi akuleta utata kidogo?
Shemeji yako sijalivalia nyumbani shehe wangu hili. Nimelivalia hapa klabuni baba.
Sasa hivi anakuona atakuwa au yani kuhusu Simba chochote unafanya.
Nimemwambia kuhusu Simba, lolote lile.
Kwa hiyo
Nimeenda Mtwara baba. Nimeenda sijui wapi, wote napambana kwa sababu ya timu. Siku yoyote unaweza ukaniona hata Kenya.
nasikia sana nani wewe bana, hebu njoo wewe ndo uniambie wewe. Maana kuna taarifa Tunazo kwa sababu sisi wenyewe tunaishi Uswahilini. Kwa hiyo mambo ya Uswahilini mengi tunayajua. Inasemekana kwamba watu wa Uswahilini, yani haya matawi haya wa sometime mnatumia gharama zenu bila klabu kujua kwenda kuroga, kweli?
Hilo swala la kuloga ni imani tu. Sisi tunatumia hela.
Ni kweli waga mnaroga matawi kuongezea nguvu timu ishinde? Nijibu ili tupige story, hata tunaongea tu.
Hizo imani zipo, ile si hatulogi. Tunacheza mpira tu. Labda Yanga ndugu zetu sababu hawana kitu, lazima wawe wachawi.
Kwa hiyo tawi lenu nyinyi hamjawahi kwenda kuongeza nguvu kidogo?
Hapana, sisi tunatumia hela kama hivyo.
Lakini je, story za kwamba matawi wanaenda kwa mganga kidogo kufanya mambo fulani, hizi story wewe una?
Hizo mimi ninazo, ile sina uhakika nazo, lakini zipo.
Kwa hiyo matawi yote kasoro tawi yetu ndio hawalogi.
Yetu ndio tunatumia hela tu. Kama hivyo umekunywa supu leo asubuhi hapa, dua tu. Kula pombe, kula
Sasa kitendo cha kunywa supu na nichongea Filipo akisikia nitakuwa siji tena.
Anakuja huyu bwana mdogo. Sisi timu yetu bwana hatupendi ulisi wa baba.
Aha.
Hamna.
Sisi wana Simba kweli kweli. Baba yetu marehemu alikuwa da Yanga Afrika.
Kweli kweli. Sasa.
Sawa.
Tukamwambia baki na timu yako ya uzeeni. Sisi wana Simba.
Sasa.
Kwa hiyo mzee alikupo Yanga.
Aida Yanga Afrika.
Na kuna siku tushakumwambia sio baba yetu.
Kwa sababu yeye Yanga.
Ni dhambi.
Kwa Yanga zambi.
Dhambi.
Wewe na huyu nani mkubwa?
Wewe angalia tu nani mwenye ndevu.
Na wote tuna ndevu.
Bana, mwenye ndevu mimi naona ni huyu hapa.
Una akili, ndio maana umeoa.
Kwa hiyo huyu mkubwa. Watu inaonekana kukaa nao sehemu ni starehe. Manake wana shombo, mimi naita shombo, wana shombo hatari.
Na kwenye undugu huyu wanne, yaani katika sisi familia yetu huyu wanne, yaani kuna mdogo wangu mwingine ndo anafuata huyu wanne huyu.
Kwa hiyo mzee wenu mshamwambia kwamba wewe mwanzo sio baba yetu sababu wewe Yanga.
Na nikamwambia kwanza nipe hata nyumba kwanza. Tena ndo nikamwambia hayo maneno.
Kwa hiyo kuwa Yanga zambi.
Dhambi. Unafuatilia tu.
Kwenye maandiko kabisa ipo ukiwa Yanga zambi.
Sasa fuatilia kwenye Biblia mwishoni, kwenye Biblia mwishoni, soma Biblia mwishoni. Imeandika kabisa.
Vua kwanza kofia hapo.
Yangu hiyo. Mpe huyu ndugu yangu. Usikae nayo bwana, nimenunua bembani.
Kwa hiyo kwenye Biblia mwishoni mwishoni wameandika ukiwa Yanga.
Dhambi. Ushakuona Yesu kavaa nguo za Yanga njano? Ni nyeupe.
Filipo unapata zambi Filipo. Ehe.
Dhambi kuvaa nguo nyeupe.
Kwa hiyo kuwa Yanga zambi. Kwa hiyo nyinyi kwenu wote Simba kasoro marehemu mzee ndo alikuwa yeye Yanga.
Na najuta, sio kwa nini Mungu atamweka wapi huko?
Yaani unajuta
Huyu mzee sijui atamweka wapi Mungu.
kwa sababu alikuwa Yanga.
Kwani wewe Yanga?
Mimi maji maji.
Maji maji. Pole.
Kwa sababu gani?
Pole tu.
Kwa sababu gani?
Pole tunakupa pole.
Leo vipi uwanjani? Leo uwanjani vipi?
Leo mbili.
Mnashinda ngapi?
Mbili.
Nani anafunga?
Akuuliza? Ya kuuliza hayo?
Nani? Huyu.
Tumtaki, acheze.
Anza nani?
Acheze wewe.
Anza nani?
Okwi. Okwi anapiga moja.
Wewe uwanjani unaenda.
Kwa nini siende sasa? Sina hela. Mimi nafanya kazi bwana.
Kwa hiyo hela unayo.
Ninayo, nipo Ikulu pale nauza magazeti.
Bana, hii ndo starehe. Hii ndo burudani. Najua una enjoy kusikia maneno ya karaha, maneno ambayo ukikaa sebuleni kuna watu wengine hawajawahi kusikia maneno kama haya toka azaliwe. Kwa hiyo hii ndio starehe ya huku mtaani kwetu huku. Huku kuna watu wengine hawafiki. Huku tunafika watu kama sisi. Kwa hiyo kumbe wewe bwana biashara yako ni magazeti.
Ikulu lakini.
Magazeti Ikulu.
Wewe ushakufika nje sasa, hata mimi nipo ndani.
Napitaga nje. Basi uko vizuri.
Kwa natakiwa asubuhi nipeleke zile news kwa rais, napitisha mimi pale.
Kwa hiyo mpirani wewe unalipa kwenye kiingilio.
Lazima nilipe.
Wao hutaki kala na mtu.
VIP A.
Unaka VPA?
Swali la kuuliza? Yanga kuuliza wewe Yanga.
Hapana, mimi maji maji.
Pole.
Labda kameramani wangu.
Haijaandikwa kwenye Biblia kama kuna timu inaitwa Maji Maji. Ziko mbili tu. Ndio maana baba nikamwambia wewe angalia.
Timu ziko mbili tu.
Tanzania hii.
Nini na nini?
Simba na Yanga. Sema ndo Yanga sasa ndo tuwatoe tuweke Azam. Sababu Yanga wana huruma, ogopa sana mtu anayeomba omba.
Sasa
Zambi.
kuomba dhambi.
Nisema nitoe mwenye kamera kidogo kwa sababu kuna bosi wangu mmoja naye Yanga. Mwambie aike pembeni kidogo anaweza akasikia.
Anasema kuombaomba dhambi.
Tunzie simu yangu mwenye kamera atoe kidogo.
Anasema kwenye kamera mtoe kidogo, maana kuna bosi wake mmoja Yanga. Sasa kuizungumzia kwamba kuombaomba dhambi, kwani kuomba hairuhusiwi kweli?
Yanga na mkubwa. Hairuhusiwi.
Asiyefanya kazi asile.
Asili.
Sasa wale kidogo uchumi uliyumba kidogo hapa.
Hamna uchumi unaoyumba duniani. Wale maskini.
Ogopa sana maskini akiwa anakuomba.
Mbona unaongea kwa hisia sana? Yaani kama vile yani ni kitu ambacho kinakuuma, yani wale kufanya vile yani wewe unaumia yani.
Naumia kwa sababu mtu huwezi ukaomba na makopo makopo. Wanaomba sababu pale Kariakoo. Wale wanatoka mkoa gani sijui wale. Nisaidie kidogo. Usiongee bwana, kuna wengine wagogo hapa watakupiga. Ndio wanaomba. Sasa nashangaa Yanga wanaomba rafiki yangu.
Yanga wanaomba. Lakini wamepata, watu wametoa, mimi mwenyewe nilichangia.
Si ndio taifa wanaingia tena wanaingia 44. Na uongozi kwa uongozi wanaingia 44. Sisi leo tunajaza watu hapa.
Kwa hiyo leo uwanja utaja watu wa Simba.
Na Manara nilivyomfuatilia akasema kwamba katika zile hela zile watawapa nao kidogo. Wasajili.
Ah, yani zile ambazo tumepata nyinyi leo.
Tunachukua sisi leo watawapa kidogo.
Kuwasaidia.
Kuwasaidia. Wala wana shida sana.
Kwani hali yao mbaya sana?
Sema wewe mwenye kamera yake pembeni.
Ah, mbona mambo mazuri sasa hivi.
Kamera yake pembeni kidogo kwa sababu anaongea kwa hisia.
Bana, huyu bwana anaogopa sababu kuna bosi wake mmoja Yanga, sasa kuiua Yanga sana anashindwa, si ndio?
Tena ni nashindwa kuongea mengine ya moyoni.
Yeye unayo mengi kuhusu Yanga.
Mengi.
Ila mzee wako hata umjui kwa alipo, yani ana hali gani sababu alikuwa Yanga.
Lakini nisha kumwambia kwamba mimi nimeukataa sio babangu. Kwa sababu mkiwa timu moja kwenye familia la, kama leo nampiga mtu mbili tunakula vizuri. Sasa enzi zile nampiga mtu mzee anakaa anasikitika na wewe baba yatima. Mbona unasikitika hivyo?
Bwana ndugu yangu umechelewa kuja hapa lakini ili domo lako si nafikiri hata Manara mwenyewe ingii basi tu kwamba
Hawezi. Ana huruma sana Manara. Kwa sababu jana mjua anaongea ongea kiwoga woga.
Manara na huruma.
Usiongee kiwoga, wewe ndo msemaji. Ongea.
Ah, wale nao si watu.
Huruma sana. Huruma sana. Tuwasamee.
Yule vipi yule mshikaji wako yule? Huyu mwenye avaa jezi ya Yanga.
Mgeni yule, sio nani, sio nani. Sio mtu wa Dar es Salaam.
Sio mtu wa Dar es Salaam.
Mgeni, si unaona? Yule
Sio Yanga, usi sio umjui.
yule naisi Masai, sio nani, sio mtu wa Dar es Salaam.
Sio mtu wa mtaani hapo.
Sio yule, simjui mimi. Mgeni yule. Yule kafuata kamera tujue, kafuata kamera unajua onekani. Yule mgeni simjui. Eti wewe. Faza njoo. Njoo bwana.
Bana njoo bwana, bana njoo bwana, bana njoo bwana, njoo. Ah, njoo bwana.
Njoo wewe. Njoo wewe huku.
Njoo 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 njoo.
Mbona mbishi kama nani kama mganga?
Ubana anasema eti hakujui wakati brother yake mdogo wake huyo hapo ulikuwa mnapiga story wakati nimekuja.
Kunijua.
Sasa.
Hawezi kunijua.
Kwa sababu gani?
Ananifahamu, hawezi kunijua. Mimi mkewe mpaka ananijue.
Na katika listi ya wizi ndio onekana wewe upo.
Ah, mimi sio mwizi.
Kweli?
Wewe unaonekana wewe ndio unalistia wizi.
Muulize na elimu yangu bwana.
Na mimi na elimu ya form 4.
Form 4 mila 7.
La saba. Basi huwezi kulingana na mimi.
Sasa.
Elimu yako bado iko chini.
Sasa lakini upeo wako mdogo kwa sababu Yanga sio timu.
Upeo wako ndio mdogo.
Mimi mdogo zangu mimi.
Upeo wako ndio mdogo.
Ah, ongera.
Yanga sio timu kwa sababu gani?
Ah, Yanga timu bwana, omba omba bwana. Na wenyewe anaonekana omba omba.
Anakwambia Yanga sio timu tumechukua ubingwa mara tatu.
Historia hiyo kama river. Kama river hiyo. Historia hiyo.
Liva mara tatu kachukua mwaka gani?
Historia si yuko? Si historia hiyo.
Mwaka gani?
Rais alikuwepo nani kipindi unachukua hayo makombe hayo?
Rais ndo anacheza mpira na wewe.
Ni umeulizwa jibu bwana. Rais alikuwa nani?
Rais ndo anacheza mpira.
Alikuwa nani rais wa TFF?
Rais alikuwa ni Kikwete. Basi rais alikuwa ni Kikwete.
Sasa Kikwete yupo sasa hivi katika rais?
Bali rais ndo anacheza mpira.
Magufuli na mwenyewe Simba. Wewe unajua hilo?
Anacheza mpira.
Wewe unajua hilo?
Magufuli anacheza mpira.
Unajua kama rais wako Simba?
Magufuli anacheza mpira.
Waziri wako mkuu Simba.
Magufuli hachezi. Waziri kazi yake sio mchezaji wa mpira.
Waziri serikali yote Simba. Wewe una akili wewe?
Nani kakwambia? Nani kakwambia serikali yote Simba? Mbona rais kavaa jezi ya Simba?
Sasa serikali ya nani? Nani? Kaitwa kwenye nani?
Serikali ya Simba ile.
Yaani kaacha kazi zake kaja pale kwa
Serikali ndio inaongoza
Mbona alisema mmetobolewa tundu?
wapi?
Si pale Taifa kwa Mchina.
Na nani? Na nani?
Na rais huyo huyo unamjua wewe.
Rais hawezi akasema hivyo. Rais hawezi akasema hivyo.
Kwani Kagera alikufanya nini?
Wewe umesoma kweli?
Sijasoma mimi.
Rais aseme tundu.
Simetobolewa tundu pale.
Na nani?
Na Kagera.
Tundu gani kwanza muulize?
Na nani?
Na Kagera.
Oa.
Bingwa kachukua nani tulivyofungwa na Kagera?
Bingwa Simba.
Simba eh?
Sasa
Kwa hiyo Simba yuko vizuri.
Hayupo kawaida.
Sasa yuko wakati Simba
Kwa sisi hawezi kutubabaisha Simba. Simba hatubabaishi. Si kwa viungo gani, kwa mchezo gani? Sisi tunacheza soka. Sio tucheze viungo gani? Na nani?
Wewe hujagongwa na Simba wewe.
Na nani?
Mwaka jana hujagongwa na Simba.
Wewe hujafungwa.
fungwa na beki.
Sisi tumefungwa mara mbili mfululizo.
Wewe umenifunga wewe mara ngapi wewe?
Mara mbili mfululizo.
Leo mwaka huu mwaka jana umenifunga
Wewe mara mwisho unafuatilia mpira.
Mara moja.
Simba na Yanga ilitoka ngapi ngapi? Yaani ndo naanza kufuatilia mpira.
Mara mwisho
Yaani mara mwisho ndo naanza Simba na Yanga.
Simba ilishinda. Simba moja moja bila.
Ngapi? Moja ngapi?
Simba, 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 Simba.
Wewe ataumwa usongee sana.
Simba inatisha mdogo wangu.
Simba wakati mzoka kwa jezi ya Man U wewe.
Huyu Manchester United.
Hata Man U jezi rangi gani?
Huyu ni Manchester United.
Wewe unaona mwenzio?
Nilikuwa katika niko Buza, hapa ni Buza kwenye tawi la Simba Fighter, wazee wa mipango wenyewe wanajiita. Nafikiri umekula sebene, umekula maneno ya shombo. Uzuri wa Simba na Yanga ni watani, yani katika debi ambazo zinasifika Afrika, nafikiri Simba na Yanga ni kama ya tatu au ya nne katika utani ambao wako nao, na kuna maajabu ambayo yapo. Simba na Yanga wanapata daladala moja, wanakaa siti moja, lakini ukiingia uwanjani Simba anaenda zake kaskazini, Yanga anaenda zake kusini. Ole wako ukosee sehemu ya kwenda. Na mechi inapokwisha pale mlangoni mnakuwa wote wamoja. Kwa hiyo hata kama mwanao wa kumzaa akivaa jezi nyekundu anatakiwa aende upande ule. Hata kama mkeo kavaa jezi ya njano na wewe Simba anatakiwa aende kule. Usije ukakosea ukachanganya ukaenda sehemu ambayo sio ya timu yako, meno yanatoka. Lakini mechi inapokwisha tu, kuna nini tena? Yuko wapi? Timu gani?
Eh? Mimi Yanga Afrika mwanachama.
Yanga Afrika alafu mwanachama.
Yes.
Sasa hapa watoto wako wanataka macheche kidogo. Wanajisifia timu yao Simba sio hivi na hivi na nini. Kuwa Yanga dhambi. Kweli kuwa Yanga dhambi mzee?
Eh?
Kuwa Yanga kweli ni dhambi?
Mimi au wewe?
Hapana, mimi maji maji. Yuko kijana mmoja hapa wa Simba anasema bwana, mtu akiwa Yanga mimi namsikitikia, ni dhambi.
Sio dhambi kwa Yanga. Ila yeye hayajui tu.
Sawa.
Ila yeye kwa sababu hayajui lazima aseme dhambi, lakini Yanga sio dhambi.
Leo vipi hapo kwa Mchina?
Hapo kwa Mchina kama kawaida tu.
Mnaua.
Kabisa kabisa, tena bila wasiwasi. Ila tunavyojua mimi tangu kujua Yanga, ukiona watu wanashangilia sana basi ujue wanashangilia msiba. Umeelewa bwana?
Kwa hiyo muda wa kurudi hapo unaweza kupoteana.
Vibaya sana. Pengine hata kwenye gari Eh?
Kwa hiyo mna hakika nyinyi mnashinda. Mna hakika mnashinda.
Viwili tu vinawatosha, alafu wanakwenda kulia Msimbazi. Pengine wanaweza kumpiga hata kocha. Kule umejaribu kumpiga kocha wakalalamika Mwanza kule.
Mwanza. Aha.
Lakini hapa ndo atapigwa hata kwa mawe. Hapa.
Kwa hiyo anayeshangilia sana ndo anaelia baadaye.
Anaelia baadaye kama hivyo hivyo.
Lakini kwa nini mechi hii ya Simba na Yanga mashabiki wa Yanga wengi kama vile mko tofauti na kawaida ya tambo za zamani kwamba Simba wanapiga sana kelele, Yanga wanapiga kelele, lakini sasa hivi naona kama vile kidogo wapo wanaopiga kelele, lakini naona kama imeshuka kidogo. Kwa sababu gani?
Sababu yake Yanga wanaeleweka. Hawana papara papara ya kuongea ongea kwa sababu mpira uongei mdomoni. Mpira unaingia unaongelewa uwanjani. Kwa hiyo hii shangilia yote hii baadaye sijui itakuwaje sijui. Ila mimi nasema wasipige watu tu pale uwanjani kwa sababu wanaweza kupiga viongozi, wanaweza kangoa hata viti. Unaona bwana?
Kwa hiyo naomba ulinzi uongezwe kwa upande wa Simba.
Sana. Hata Manara mwenyewe anajua hilo. Ndio maana alishindwa hata kuongea. Unaona bwana? Kwa hiyo hizi tambo zote hizi, tambo hizi za kufurahisha tu kwa sababu dakika 90 bado. Lakini zikifika dakika 90 kama kawaida.
Bana, nilikwambia tayari hizi timu Simba na Yanga ni timu fulani hivi ambazo zina starehe yake. Kwanza wanataniana mno. Yote yanayozungumzwa ni utani tu. Mwisho wa siku salamu ni pale kwenye pitch, wachezaji huku 11 na huku 11. Wale ndio watatoa maamuzi ambayo baadaye nani atalala mapema, nani atakaa kijiweni na nani atatamba mtaani. Kama hujalipia kingamuzi, kilipie mapema ili usipate usumbufu baadaye, masuala ya network sijui nini na nini. Na wewe mwenye unatumia simu yako kuangalia mpira, weka hii kabisa bando la maana kwa ajili ya kupata mpira. Hivi ni kweli mechi ya leo unaweza ukaikosa? Kweli kwa sababu binadamu wa Kitanzania eti mechi ya leo huiangalii kwenye TV, uwanjani uji. Mimi narudisha studio, muendelee, alafu baadaye tutajiunga tena na mwenzangu Kiberenge, yeye atatema cheche akiona watu wa Yanga wakielekea uwanjani. Kwako Ahmed Ali studio.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.